Tuko na legend wa soka Amri Kiemba. Amecheza timu ya taifa Tanzania Taifa Stars, amecheza Yanga, amecheza Simba Sports, amecheza Azam FC, amecheza Miembeni, amecheza Stand United. Kwa kifupi, soka la ndani analijua vizuri. Kwa kifupi, Simba na Yanga anafahamu vizuri. Yaani ni mtu ambaye huwezi kumhadisia kitu kuhusiana na tamaduni za timu za Kariakoo. Amri, weekend imepigwa dabi ya Kariakoo, imemalizika kwa bila bila, lakini kitu ambacho kimewashangaza au Yanga kina wanatania tani zao Simba ni kwamba Simba muonekano wakishangilia kweli kweli, kiasi kwamba watu wanasema Simba ni timu kubwa, inakuwaje wanashangilia isare? Unadhani Simba wanashangilia kupata alama moja au wanashangilia kwamba timu yao imecheza vizuri?
Cha kwanza wanashangilia namna ambavyo wanaiona timu yao imepata mwendelezo. Mimi ndo nachokiona kikubwa ambacho wanashangilia. Kwa nini? Kwa sababu hapa karibuni wamepitia shida nyingi za viwango vya wachezaji lakini na timu yao. Utakumbuka dabi nyingi ambazo Simba amecheza na Yanga na kupoteza dabi 6 mfululizo. Huwezi kusema kwamba Yanga yani alikuwa ana outshine kabisa Simba. Ndio maana unaweza kugundua kwenye dabi hizo waamuzi walikuwa wanaingia sana kwenye lawama kwa kushindwa kuwapatia Simba zile haki ambazo walikuwa wanastahili kupata, na huenda ingepelekea mchezo kuwa tofauti. Kwa hiyo wana Simba walikuwa wanafungwa na Yanga, lakini walikuwa wanajua kabisa timu yao kuna sehemu bado haijafikia ili kuweza kuifikia Yanga. Na kile ambacho kimetokea kwenye mchezo wa tarehe 1 kinafanywa washangilie ni kwamba wao wamekuwa wamedominate mchezo kwa muda wote wa mchezo, kitu ambacho kwa matarajio ya karibuni kuona timu inacheza na Yanga na kuiendea mchezo namna ile ilikuwa ni ngumu sana. Kwa hiyo kwa Simba wao wanashangilia kwanza namna ambavyo wameweza kudominate game, lakini pia baada ya kupoteza michezo 6 mfululizo wametoka sare ambayo wao wanahisi walikuwa wanastahili kushinda. Kwa hiyo wanashangilia kwa sababu pia unajua, unaweza ukaona mtu wa Yanga anaweza kuwashangaa Simba kwamba inakuwaje Simba wanashangilia sare, lakini wanashangilia sare kwa sababu imepita mechi 6, hata hiyo sare ilikuwa haipatikani. Kwa hiyo kwa kuona kuna improvement kwenye timu yao, wao wakijipima kama wao wanapaswa kuwa na furaha kwamba okay, sasa hivi tunaona kuna sehemu tunaweza tukaenda, na ikiwa Yanga ndo kilikuwa kipimo cha soka la nchi hii, tumecheza nao kwa level ile, basi tunaonekana tuko kwenye njia sahihi ya kuelekea kurudi kule ambako tulikuwa tumezoea kuwepo. Kwa hiyo mimi siwashangai Simba kwa kushangilia kile ambacho kimetokea tarehe 1. Na wala siwashangai Yanga kwa kuwashangaa Simba. Kwa nini? Kwa sababu wao walikuwa wanahisi wako level moja na Simba kimajina na kiuchezaji ndani ya kiwanja, lakini kisaikolojia hawakuwa level moja. Na wakati Yanga wanawaza sisi tunaenda kumfunga Simba ngapi, Simba wanawaza sisi tunatokaje kwenye hivi vipigo 6 mfululizo. Kwa hiyo unaona level ya ufikiriaji ulikuwa ni tofauti. Kwa hiyo yule ambaye alikuwa anawaza anawezaje kuepuka kikombe, akikiepuka unafikiri anaweza kuwa na hali gani? Yeye atafurahia. Lakini yule ambaye alikuwa anafikiria tutamfunga ngapi, hata kama hajafungwa bado atajihisi yeye amepoteza, kwa sababu kuna level ambayo alikuwa ameweka kwamba matokeo haya ndio ya kwangu ambayo nastahili kuyapata.
Watu wengi walioangalia mchezo ule wanaona Simba amecheza vizuri sana kuliko Yanga na takwimu zinasema hivyo, lakini kwa mtazamo wako Simba alikuwa na siku nzuri zaidi ya Yanga au Yanga, yani Simba kwa maana ya kwamba Simba imepanda sana kiwango au Yanga imeshuka kiwango?
Mimi naamini kwenye vyote viwili kwamba tukitazama Simba ambayo imeanza ligi msimu huu na Simba hiyo ambayo ilikuja kucheza mpaka mchezo wa Yanga, unaweza kuiona Simba ni kwa msimu huu kila siku imekuwa ikibadilika na kuimprove, hasa baada ya dirisha dogo kufunguliwa na kuingiza baadhi ya maingizo. Ndio imeonekana timu imechangamka na kuleta matumaini mapya kwenye timu. Kwa hiyo Simba kama Simba yenyewe ukiichukua unaiona kuna improvement zimepatikana na ongezeko la madaraja ya wachezaji. Tazama mchezaji leo hii ukianza kupanga kikosi Simba na Yanga utakuta wachezaji wengi wanaingia kwenye hicho kikosi kwa kutokea Simba, kitu ambacho kwa karibuni hapa ilikuwa inalazimishwa tu ili kuleta balance ya ile wetu Simba na Yanga. Lakini kwa sasa hivi ukipanga unaona mchezaji kama Deruki ni mchezaji wa daraja ambao anaweza kucheza kwenye kikosi chochote kati ya hivyo viwili. Lakini unaona kuja kwa kina Ura, Libasege, Kurejea kwa Chama kwenye kikosi kumeongezea walau ile hali ya kujiamini. Kwa hiyo Simba yenyewe kupima Simba yenyewe na nani imeongeza, lakini kwa Yanga nikitazama mimi nadhani kuna anguko ambalo linakuja inawezekana baada ya kukaa muda mrefu kwenye kilele, kwa sababu mwisho wa siku unasema kukaa juu sio kazi, kwenda kufika juu kazi ni kuna namna gani una maintain, na unaona Yanga walihangaika kwa misimu takriban mitatu ku maintain hiyo hali, kitu ambacho walikuwa wanafanikiwa.
Maintain.
Msimu huu kitu ambacho kimewaangusha ni kwamba sajili zao zote ambazo zilikuwa ni kama maintenance ya ile fomu ambayo walikuwa nayo haziwasaidii mpaka sasa, ile directly, kwa maana ukikaa sasa ukaamua kupanga timu ya Yanga, umeamua kupanga tu kwa kufuata kile mtu ambacho anakifanya, utajikuta Yanga wanategemea zaidi wachezaji ambao walikuwa nao kwa msimu uliopita, sio wale walioingia kwenye msimu huu. Unaona kwenye timu ukipanga utampanga Diarra, utampanga Pakapo, utampanga nani Yao Yao, au ukimweka utamweka huku, utamweka kaingia saizi Mohamed Hussein ndo ambaye ingizo ambalo unaweza ukaliona lina hiyo tija, au utamweka Mwenda kule. Lakini eneo la katikati ni Muda, ni Abuya, ni Maxi, ni hao ndio unaweza ukaona wanaweza wakakupa kitu. Lakini eneo la ushambuliaji vile vile kuna Depu kaja, lakini kuna Dube. Ukimwangalia Depu namna ambavyo anacheza, hususan zinapokuwa zile mechi ambazo ni kubwa na zina uzani sawa, unaweza kiwanjani umuoni zaidi ya zile timu ambazo zina madaraja ya chini kidogo, ndo unamuona anaweza ukamuona anatoa msaada. Kwa hiyo ukitaka kupanga kwa kuangalia ukubwa wa mechi na historia ya yeye ambacho amekifanya, utabaki Dube atakuwa na nafasi ya kwanza kwenye kikosi. Kwa hiyo utajikuta timu bado inategemea wachezaji ambao walikuwepo misimu miwili iliyopita. Kwa hiyo hilo ndio anguko ambalo limewatokea kwa msimu huu. Kwa hiyo hakuna walichoongeza, lakini pia wanakutana na wachezaji wao wamecheza muda mrefu, kuna fomu ile kushuka. Yaani Max ambaye tunamuona leo si Max wa misimu miwili iliyopita. Ila daraja bado lipo, Max ana uwezo wa kufanya vile ambavyo amekuwa akifanya, japo kuna ladha fulani inakuwa inapungua. Muda ambaye tulimuona si muda huyu ambaye tunamuona leo, anafanya vizuri kulinganisha na wachezaji wengine, lakini kumlinganisha na yeye na kile alichokuwa akifanya bado hafanyi vizuri. Kwa hiyo unaweza ukaona kuna anguko hapo linajitokeza. Sehemu yao ambayo bado imebaki kuwa imara ni eneo lao la golini, ndio ambao imekuwa sasa hivi ni mkombozi wao kila mambo ambapo haendi vizuri. Kwa hiyo mimi naiona Yanga ambayo imeporomoka kutoka kwenye kiwango chao kwa kuipima yenyewe.
Wiki moja iliyopita aliyekuwa afisa habari wao Yanga Haji Manara alinukuliwa na moja kati ya chombo cha habari hapa nchini akisema changamoto ya Yanga yeye anaona kwa mtazamo wake inasajili kila msimu, kila msimu inasajili, kila dirisha inasajili, sajili mkubwa kiasi kwamba anaona dirisha hili inasajili pakubwa, ile inasajili pakubwa, anaona hichi kinawarudisha nyuma.
Yeah.
Watu wengi wa Yanga kupenda sana akisema maneno yao akiwa anaelekea dabi, wakaona kama ana sabotage team. Kwa wewe ukifanyia analysis kauli hii, unadhani ni sahihi?
Kusajili kwa kweli timu za timu inasajili sana, na wakati mwingine unaweza kuona ni ile pressure ambayo ipo. Ukiangalia msimu huu watu ungelee tu hata waache misimu ambayo ya nyuma. Msimu huu tazama madirisha yote Yanga wamesajili. Dirisha kubwa lile ndo dirisha ambao waliingia kina Ekua, waliingia kina Conte, wakina Balla Conte hao, waliingia kina Dumbia, walikuwepo wazawa hapa wakina Chikola. Yaani ni dirisha ambalo wao wa Asinki ameingia dirisha hili. Kwa kuna wachezaji zaidi ya 10 mpaka 13 wameingia kwa msimu huu. Lakini tazama ni wangapi ambao wanacheza. Walosajiliwa na wanacheza ni Shabalala ameingia msimu huu anacheza, lakini tazama wengine wako wapi leo hii. Ekua yuko wapi? Hayupo Yanga. Dumbia yuko wapi? Hayupo Yanga. Kuna striker naye alisajiliwa amecheza nusu msimu, hayupo Yanga. Nani alikuwa anacheza South Africa, hayupo Yanga. Lakini pia ukiangalia wachezaji zaidi ya Balla Conte yupo wapi? Hayupo. Kwa hiyo unaweza ukaona Haji anachokiongea ni kweli kwamba Timu inasajili wachezaji wengi na kuacha pia kwa msimu mmoja. Fikiria dirisha dogo na kubwa wamepishana, yaani wachezaji walioingia dirisha kubwa wamepishana na wachezaji ambao wanaingia dirisha dogo. Kwa hiyo walioingia dirisha kubwa kwa kubaki, na maana amebaki Mohamed Hussein kwenye dirisha kubwa. Dirisha dogo limewaleta watu wengine na wamebadilisha. Kwa hiyo mimi namuona Haji anaitazama kama haoni hiyo mwendelezo wa hiyo project ambayo ipo. Zaidi ya kila kinachokuwepo kwa wakati huo ni kufidia fidia. Unajua kukiwa na mpango kunaweza pia kukawa na ile imevunjwa vunjwa hiyo mipango. Lakini kwa namna ilivyo ni kwamba hakuna mpango, isipokuwa sasa hivi kuna nini? Yaani trend ni nini sasa hivi? Timu nyingi za hapa kwetu zinaishi kwa trend, hasa hizi timu za Kariakoo. Ndio maana unaona kila wakati wanagombea mchezaji. Kwa nini unagombea mchezaji? Kwa sababu tu amesikia mwenzie anataka kumchukua. Kwa hiyo naye anaona hii ana mpango naye alikuwa nao wapi?
Sio kama ana mpango naye.
Mpango upi ambao ulikuwepo? Kwa hiyo ukishaona mwenzie anataka kumchukua, kila mwaka wao wanatengeneza trend kwamba wamegombea mchezaji na fulani kashinda.
Kila mwaka wanataka huyo.
Kwa hiyo sasa hizo ni trend ambazo zipo, lakini unaona kweli kulikuwa na mpango, yani mlikuwa na mpango kweli wa kumchukua mchezaji, au ni kwa sababu trend inahitaji hivyo, yani ili mzungumze mnaenda hivyo. Kwa hiyo na viongozi kwa sababu wameshajua mashabiki na wanachama wao wanataka nini, ndivyo ambavyo na wao wanakwenda wakati wakijikuta hakuna plani yoyote endelevu ambayo inakwenda kwenye kikosi.
Amri, refa Mwinchui naye kaingia lawamani weekend iliyopita. Lakini pia kila dabi tumekuwa tusikia kelele za maamuzi.
Yeah.
Yaani haijawahi kumalizika dabi tukasema sasa da ise pande zote ile ya wageni.
Ishamalizika.
Hiyo pekee tuseme ya wazawa. Kwa wazawa hakuna dabi zote, ise ni marefa yetu sisi bado. Kila dabi ya marefa yetu sisi bado. Unadhani ni wakati sahihi sasa kuanza kutumia VAR au ni sahihi kwa mechi za Simba na Yanga kutumia marefa kutoka nje kama tulivyocheza?
Kwanza mimi naamini marefa wetu wana uwezo wa kuchezesha, isipokuwa tu ni hofu ambayo wako nayo na sijui inatengenezwa na nini, kwa sababu wewe tayari ukiwa unaamini kwenye kile ambacho unakifanya na unakifanya kwa weledi, huna haja ya kusikiliza maoni ya mtu mwingine, kwa sababu mwisho wa siku wewe unafanya kitu ambacho unakijua na hauna msukumo wa aina nyingine yoyote zaidi ya kusimamia kile ambacho umepewa kusimamia. Kwa hiyo mimi nadhani dawa si kuleta waamuzi kutoka nje, lakini ni kujaribu kuwarejeshea nguvu waamuzi ambao waliopo. Unaona juzi amechezesha mzee wangu Mwinchui mechi. Hakuwa na mechi mbaya kiasi hicho. Kwanza mechi yenyewe ilikuwa haina matukio tata ya kusema inaweza kumuingiza kwenye utata. Hata matukio ambayo yanalalamikiwa yalikuwa yanahusisha zaidi wasaidizi kuliko yeye ambaye alikuwa katikati. Utamuona alikuwa anachezesha mechi, lakini yale mamlaka pia anayakosa. Yaani kuna wachezaji wana utawala ule uwanja kuliko mwamuzi. Ni kitu ambacho nadhani kwa waamuzi pia wanapaswa waanze kukiangalia. Cha kwanza waanze kuangalia tabia za wachezaji kiwanjani, ili akiingia kwenye mechi awe anajua kabisa huyu tabia yake ni hii na mimi sintamruhusu afanye kitu hiki kwa kuwa kinanivunjia mamlaka yangu ndani ya kiwanja.
VAR.
VAR mimi sidhani kama tunahitaji VAR kwa sababu sisi tuna vitu vingi sana bado vya kuhangaika navyo. Yaani ni sawa na mtu ambaye ameshajenga nyumba yake ya udongo, anataka tukuitia nakshi nakshi na vitu vya thamani. Kwa hiyo sisi bado tunapaswa kuhangaika na misingi yetu ya mchezo wenyewe, lakini pia maeneo ambayo tunachezea huo mchezo ili tuweze kufikia huko. Ukisema kwanza VAR, ukisema tu ulete kwa ajili ya mechi ya Simba na Yanga, kwanza wenye hatimiliki hawezi kukuruhusu. Wanataka mechi zote ambazo zitachezwa ziwe na utaratibu wa VAR. Kama hilo haliwezekani, basi hawezi kutoa hiyo, kwa sababu unatoaje haki kwa timu chache huku zingine zikipata dhuluma. Lakini kwa namna ambavyo tunaenda, yani VAR inasimamiwa na nani? Si ni hao waamuzi ambao tunawalaumu? Sasa kuna haja gani ya kuwaletea VAR? Kama yeye anachezea kiwanjani tunamlaumu anakosea makusudi. Sasa kwenye VAR anashindwa kukosea makusudi, kama ambavyo tuliona nani hata Uingereza wanatoka baadaye wanaomba msamaha. Tuliona kwenye AFCON maamuzi mengi ambayo VAR ilitakiwa kusaidia ikusaidia. Kwa hiyo mimi sioni kama suluhisho ni VAR. Mimi Mimi ninachokiona ni uadilifu, yani mtu awe mwadilifu kwenye kile ambacho anakifanya. Nadhani tunaweza tukatoka hapo tulipo, lakini kwa mchezo uliopita sidhani kama kuna lawama nyingi sana kwenda kwa mwamuzi. Kwa mbali yale ambayo amekosea, mimi naweza nikawa sehemu ya watu ambao wanatazama kama ni mapungufu ya kibinadamu ambayo hawezi mtu kuyafanya bila kutokea. Yani kwenye mapungufu hayo, kwa mfano mzee wangu Mwinchui, nadhani ni matukio mengi alikuwa anajaribu kuwa smart na kuto kuleta mkanganyiko kwenye mechi. Kwa hiyo hata kadi unaona alichezesha mechi, kadi alitoa moja tu nadhani, lakini kulikuwa kuna sehemu zingine angeweza kutoa kadi, lakini kwa sababu ya kutaka ule mchezo ukae level na namna ambavyo nani, ilibidi aende nao, na kitu ambacho unaweza ukamuelewa. Mazungumzo yalikuwa ni mengi dhidi yake baada kabla mchezo, lakini kile alichoenda kukifanya nadhani hata walompa jukumu wanaweza wakashukuru, na nadhani wasaidizi wa pembeni nao wangemsaidia ipasavyo. Nadhani angeweza kuondoka hata na alama 8 kama sio 9 kwenye mchezo huu.
Kiemba, shukrani sana.
Karibu.
Yaani umeongea kama yale alivyosema.